Kwa sababu hapa tuliko tuna muda mfupi, alafu tunakokwenda tunao muda mrefu. Hapa uliko ukihisi joto, feni utawasha. Aliyo kabrini akihisi joto hana nafasi ya feni. Hapa uliko ukihisi njaa, pesa unazo, hoteli unaijua, maduka unayajua. Aliyo kaburini wapi? Hapa uliko ukihisi mvua utakimbilia katika nyumba yako au katika kibaraza cha watu. Aliye kaburini wapi atakokuwa anakimbilia? Kinachomsaidia ni mema yake. Asa mema yake, yako, yetu ndio tuyatengeneze sasa. La mwisho kumaliza hotuba hii, wako watu pia katika wakati uponda watu wenzi wao. Hawa sasa hawana adabu, hawana akili, hawa washirikina. Kwa nini sisi washirikina? Nyi kila mfungo tatu mnakwenda kufagilia fagilia makaburi. Kila mfungo tatu mnakaa kaa wenyewe mnaita vijungu kufanya fanya dua dua dua. Hivi maswali mafupi. Yale makaburi tuache mfano wa msitu. Watu wakaziniane, wakaibiane, wakafanya ushirikina wao pale kwa sababu ya msitu mkubwa, inafana nini? Kufanya usafi katika makaburi kuna shida gani? Almuhimu tusimalize miti yote, kwa sababu ile miti yenyewe Mtume anasema inafikia wakati kumuomba Allah msamaha dhidi ya yule marehemu. Hawana dua dua dua. Kwani dua anayeomba nani? Unaomba wewe? Kwa nini ukasilike? Anayeomba ni nani? Anayeomba dua ni nani? Anayeombewa ni nani? Kwa hiyo tumwache aendelee kuadhibiwa. Alichofanya kama akijamtosha, acha tumuongezee. Kwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya tunamalizia, mengi alisema, sisi tumalize kwa haya. Innal mayyita yataallaqu fi qabrihi, maiti yoyote yule huwa anahangaika, anatapatapa ile hali yumo katika kabri yake, kama yataallaqu alghariq, kama anavyotapatapa mfamaji ambaye tumemtosa kwenye bahari, kwenye ziwa, kwenye mto, hana experience ya kuogelea. Yantadhiru dua, anachosubiri maiti huyu ni dua. Wewe ukitukataza dua tukusikilize wewe, tumsikilize Mtume. Kwa hiyo maiti huyu huhangaika sana. Mimi nawe utakapotoa sadaka au dua ukakusudia kwa minajili ya fulani wangu, yafrahu almayit kama yafrahu alhayata bilhidaya, maiti ufurahi kama anavyofurahi alio hai kwa kupewa zawadi. Na malaika anamwambia hadha hidayatul laka, hii ni zawadi yako, min kutoka, unatajwa wewe uliofanya. Cha kuambiana sio kwamba tusifanye, la kuambiana tusibaki na ulemavu tu kwamba hatuombi ila mfunguo tatu peke yake. La kuambiana tukithirisheni nyakati zote kuwaombea, kujiombea na sisi husnul khatima, hilo ndilo lililo bora. Lakini usituambie haifai kuwaombea dua maiti. Mtume alishatuambia tuwaombee sana.